Baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 katika mashamba ya Ndonga na Kisima, kaunti ya Nakuru, licha ya kuwepo kwa mvutano wa umiliki wa shamba la Ndonga lenye ukubwa wa ekari 750 katika eneo la Subukia. Wizara ya Ardhi ilianzisha shughuli ya kuwagawia wakimbizi shamba hilo jana, ikiongozwa na viongozi wa kaunti ya Nakuru wakionekana kufuata amri ya Rais William Ruto kwenye ziara yake ya wiki jana katika kaunti ya Nakuru. Aidha, wakili wa wakimbizi hao wamedai kuwa hakuna amri ya mahakama ya kusitisha shughuli katika mashamba yao.
Mbele. Sasa
The court, amongst other orders, it gave a leeway that the government continues with the process of settlement of the IDPs on that parcel of land. Number two, the court directed that if at all it is found to be true that the sale of that parcel of land to the government was unlawful in any manner, then the beneficiary would have recourse in going in, or rather in following up with the administrator of that estate, being Philip Kamau.
ile milioni 18 ya kuweza kupatia wale mandugu zetu kutoka New Canaan ipatiano, na sasa nataka kudhibitisha ya kwamba pesa tuko nazo, sasa imebaki tu kazi ya ministry. Tafadhali ministry, msitucheleweshe, nyinyi tu ndio mumebaki. Tunapotoka hapa tunaenda kwa county commissioner na surveyors wa ministry waende wagawe vile shamba inatakikana. Watu ya kule Kisima, watu familia zaidi ya 500 wanapata ekari 2. Kuna wale watu ambaye pia walikuwa ni squatters pale 45 wanapata ekari 1, na pia kuna wenzetu ambaye walikuwa pale wanapata I think quarter an acre, watu 181.
Tumeanza kuona njia na inaendelea kutendeka, mipango iko. Kwa hivyo sisi tunataka kushukuru sana Rais kwa hayo mambo.
Tunarudisha shukurani kwa rais wetu vile ametushika, hata yeye amesikia kilio yetu. Tunasema ni asanti kwa Mungu na ni asanti juu yake.
Mtazamaji.